Songa pande hii.
Sisi ndio viongozi wa kesho.
Twende.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi kwanza acha niambie Wakamba, Wakamba leo nimeona nyinyi Wakamba ni watu wa nguvu sana. Kama rais mwenyewe anajileta Ukambani, na nikijua pale kwa Waluhya alituma yule jamaa wake wa Standard 1. Enyewe nyinyi Wakamba ni watu wa nguvu, na Gachagua hakukosea kuchagua Honorable Kalonzo Musyoka kuwa rais 2027. Hakuwa amekosea kwa sababu nimeona enyewe kama huyu Kasongo, huyu rais wa mimea huyu amejileta huko kwenyu. Nyinyi ni watu wa nguvu. Na hiyo ni kumaanisha serikali tunaunda na lazima tuunde, na msidanganywe na mtu, na huyu jamaa atakikuja huko ajaribu kuingisha box, msikubali kuingia box yake.
Question. Question.
Iko swali?
Swali.
Yes.
Yes sir. Uliza swali.
Mheshimiwa, unasema
Yes,
Ruto ameenda Ukambani.
Amejipeleka yeye mwenyewe.
Lakini Western
Alituma jamaa wake wa Standard 1.
Ruto alikuwa Western akalaunch ma projects. So usidanganye wananchi.
Tumeona of late. Sasa hiyo ni ya kitambo. Si hatuongelelei the past, tunaongelelea hii mambo imefanyika hivi hivi karibuni.
Of late, last week, last week.
Mimi yenye nimeona ni hiyo ya kutuma Standard 1. So watu Wakamba ujue nyinyi ni watu wa nguvu. Mjipange 2027 tuunde hii serikali kwa sababu hatuna njia nyingine. Kitu kingine nimeona mama pale hivi, ile wakati Ruto ana interact na wamama pale hivi Ukambani. Nimeona mama mmoja akisema yeye hata hamjui. Na amemsalimia na mkono. Yenyewe hata mimi nikaona yenyewe huyu jamaa hata sisi, hata kama ni mimi singekuwa namjua juu huyu jamaa akiwa kwa hivi anaongea hivi, ayukaribia nadhani ni mtu muungwana sana. Hata wewe mwenyewe unaweza changanyikiwa ujue huyu jamaa hatumjui. Kwa hivyo Ruto, ningekuomba tu kwa jina moja na jina moja tu. Ile maneno unaongea ukiwa karibu na wenzako, hiyo mambo enda ufanye hivyo. Acha kwenda kufanya ingine yenye umeweka kwa siri. Usiongeleshe mtu ukiwa umeweka karata chini ya meza. Hiyo mambo inauma na itaendelea kutuuma sisi kama Wakenya. Asanteni.
Bunge power. Bunge power. Asanteni kwa hii nafasi. I think sasa ni high chance sasa tuanze kuangalia kila mtu na course yenye alisomea kabla tuweke ya urais. Langu taongea tu urais kwa sababu urais ndio inaniuma mimi. Tulichagua rais ambaye amefanya kazi ya mimea. Kila siku yeye akiamka anafikiria tu kila mtu anapanda, anafikiria mambo ya mbolea peke yake na kupanda miti. Hakuna kitu kingine rais hufikiria. Mambo mengine yote amesahau. Ukiangalia mtu kama Kibaki, Kibaki alikuwa anafanya economy. At least Kibaki alijaribu kufanyisha hiyo kazi yake kazi, na tukaona barabara zikijengwa, watoto wazazi wakapata pesa mfukoni, kila mtu akakuwa na pesa. Sasa saa hizi nataka kuomba Wakenya wote mahali mpo, msikuwe mnaangalia tu mtu kwanza kabla mchague mtu, mkuwe mnaangalia mtu amesomea nini, kwa sababu chenye amesomea kweli anakuja kuwafanyishia kazi na anapoteza naye. Saa hii tunateswa na miti, baadaye tunaambulia patupu. Hasara mwenyewe anakuja anachukua hiyo miti yake anaenda anauza. Sisi anatuambia pandeni sasa ingine iwaletee mvua ingine na kutupea mbolea, na sisi wote si wakulima. Hata in fact hiyo si mbolea, sometimes tunapewa hata mchanga na pia tupu. Tunakubali tu kwa sababu tulichagua mtu ambaye hajui maana ya wananchi na hajui mambo ya economy. Kila siku yeye tu ni miti tu. Kwa hivyo naomba Wakenya next time tukichagua president tuangalie mtu kama akina Ndindi Nyoro, watu wanafanya economy ambao hata sifa ya Ndindi Nyoro inatembea kuliko yeye mwenyewe, na kijana mdogo, kwa sababu yeye ameamua.